Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Wa ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Leo tuko katika jilsa ya pili, jilsa yetu ya kusoma matini ya Sahihi Muslim. Kabla ya kuendelea bado kuishia jana, kuna vitu nivizindue. Jana nilikuwa nimerukaruka kwa kuchelea muda. Katika hadithi, katika darasa yetu kuna misamiati tutaitumia, na misamiati hii wakati mwingine inakuwa ni saab au as'ab au mustas'ab kuanza kuisherehesha kwa Kiswahili, kwa maana kwamba tutakuwa tunapita tu, yani tutasema kama ilivyo, kwa sababu ni ngumu kuisherehesha Kiswahili. Sasa ni vyema hii misamiati au ya maneno tukayafafanua mwanzo, ili kila mmoja akilisikia ajue maana yake kadha. Minha muhadithuna wanatumia neno al-isnad. Al-isnadu ni nini? Nasema huwa silsilatu rijal al-mawsilatu ila al-matin. Isnadi ni ule mlolongo wa wale wapokezi au wale wanamume wapokezi, ambao mlolongo ule unakupeleka moja kwa moja katika ile matni ya hadithi. Yani maana yake kwamba Imam Muslim alimsikia Shu'ba ibn al-Hajjaj, Shu'ba ibn al-Hajjaj alimsikia Imam Sufyan ibn Uyayna, Imam Sufyan ibn Uyayna alimsikia fulani ani sahaba ani nabii sallallahu alaihi wasallam. Sasa mlolongo huu tunaita isnadi. Kwa tukawa tunasema isnadi hii kadha kadha kadha. Kwa hiyo neno isnadi tena hatuna haja ya kulielezea. Au wakati mwingine huitwa as-sanad. Neno sanadi lenyewe lina maana mbili. Maana moja sanad kwamba ndo al-isnad. Inaweza kuwa na maana ndo hii sanadi hii au isnadi hii kwa ndo kitu kimoja. Alafu kuna kitu kinaitwa matni. Matni ma yantahi ilayhi sanadu au al-isnad min al-kalam, ni pale inapoishia ile sanad. Ile sanad ikienda mpaka ukifika kwa sahaba mpaka kwa Mtume sallam, yale maneno yale, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kadha kadha kadha, innamal a'malu binniya. Kwa hiyo haya maneno haya yanaitwa matni. Sisi tumefahamiana? Au matni inaweza kuwa maneno ya mtu mwingine, alisema shekhe fulani, kwa matni yake ni yale. Lakini hapo katika hadithi tukisema al-matn tunakusudia yale, ima ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au ni kile kitendo kilichozungumzwa au ile sifa inayosifiwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha kuna rijal. Ar-rijal, neno rijali tunashajua Kiswahili rijali, lakini maksudi yake ni wale wapokezi wa hadithi. Imetumika rijali na wanamume kwa sababu kwa wingi wao ndio waliofanya kazi hii, lakini wapo wanawake ambao wamefanya kazi hii, wapo wanawake ambao nao wamefanya kazi hii ya upokezi wa hadithi. Lakini ukioanisha wanawake na wanaume unakuta kwamba wanamume ni wengi mno kuliko wanawake. Sawa, kwa leo imetajwa rijal kutokana na min babil aghlabiyya. Maksudi yake ar-rijal ni wapokezi wa hadithi. Ar-rijal. Sawa. Na wakati huo huo kuna neno lingine vile vile ruwatu, arruwatu.
Mmoja ikiitwa rawi, yani mpokezi. Yani rawi ni yule mtu ambaye jina lake linapatikana katika ile isnadi. Kisema an Sufyan ibn Uyayna, an Sufyan ibn Thawri, an Sufyan ibn Sa'id al-Thawri, huyu tunasema huyu ni rawi, mpokezi. Jamuhu arruwat, wapokezi. Kisha maneno thiqa, tunasema huyu fulani huyu ni thiqa. Thiqa maana yake huwa adilun dhabitun, ni Muislamu aliyekuwa mwadilifu, si mwadilifu tu, alafu ni mdhibiti. Udhibiti, kama mtakuwa mna kumbukumbu kwa nyuma, tulionyesha siku moja hapa katika darasa yetu katika msikiti wetu ule uliobaki historia, tukasema nyinyi hamna udhibiti. Sheikh nao. Nikaandika maneno, nikamwita mtu wa kwanza, nikamwambia paka kaunywa mchuzi. Nikachagua watu 10. Yule wa kwanza nikamwambia mwambie mwenzio, sawa, mwambie mwenzio, mwambie mwenzio, mwambie, mpaka kufika mtu wa 10 kule, sijui paka anacheza mziki huko asili kwamba paka kaunywa mchuzi. Yaani mtu wa 10 kakwambiaje mtu wa 9, sijui paka mziki, sijui paka nini. Yaani manake mtu huyu mtu ni mwadilifu lakini hana udhibiti. Mwisho tukatafuta tukagundua kwamba tatizo hili limetokea kwa mtu fulani, namba fulani. Au anasema madaru lishkali feni aina, tatizo hili limeanzia wapi? Muhadithina wanatafuta katika isnadi, ukifuatilia imeanzia hapa, huyu ndo kasababisha matatizo. Na sisi tukatafuta hapa tukajua tatizo limeanzia kwa bwana huyu. Mimi sababu nilisema nikaandika nikawa nayo sasa. Paka kaunywa mchuzi mwingine, mchuzi umenywa na paka. Unaona ibara zilivyokaa. Ni kosa. Kwa hiyo mtu anapokuwa hana udhibiti anasababisha kwamba hadithi hii kukataliwa. Sababu huenda umetunga hayo maneno, sio maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tuna thiqa ni adilun dhabit, mwadilifu kisha mdhibiti. Watu wengi mno ni waadilifu lakini si wadhibiti. Kwa hiyo sifa zao ya thiqa inaporomoka, kwamba ni mwadilifu, mtu wa dini, mashallah, mtamasiku bisunna, alhamdulillah, lakini sio nini? Sio mdhibiti. Wale tunasema mtu huyu kwamba anapokuwa adilun dhabitu, basi huyo ni thiqa. Sema fulani thiqa, maana yake ndio hivyo, mtu mwadilifu, muislamu mwadilifu, kisha mdhibiti. Vile alivyosikia atahadithia vile vile harfiyan, na ikifika sehemu amesahau anasema hapa nimesahau alisema nini yule, anakawazi nimesahau. Wewe kawaida unasema utafuta maana utafurumusha. Kisha katika kusoma kwetu tutakutana na katika vitabu vyenu itatajwa isnadi. Baada katikati ya isnadi utakuta kuna herufi ha imeandikwa, zile alif ba ta tha jim ha, utakuta imeandikwa ha ya kawaida tu. Kwa katika kusoma kwake inasomeka ha, haisomi ha kama ilivyo vile, sijui fahamiana. Ukiwa unasoma kwa sauti unasema ha, maana yake alhala. Tumemaliza isnadi hii, tunaenda isnadi nyingine. Maana hadithi hizi na isnadi ngapi zitakuwa mbili. Ikipatikana ha nyingine ya pili, isnadi hii na hadithi hii na isnadi tatu. Msomaji umeelewa hapo? Sheikh Maulid Abu Yasir. Sio unakuja kusoma huko unasema qala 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 ha tu. Wanasema ha, hii tofautiane. Muhadithina wana kitu kinaitwa at-tamayyuz, yani kutumia maneno na misamiati wanatumia kwa vile istilahati yao ya watu wa hadithi. Kama watu wa fiqh waliokuwa na wao wana istilahati zao katika utumiaji wa misamiati kadha wa kadha. Hivyo hivyo katika fani mbalimbali za elimu za dini na elimu za masomo mengine. Kwa haya nilikuwa nimetaka nitanabaishe wakati tukianza na kuendelea katika jaula yetu. Mengine inshallah tutakuwa tunazinduana pindi tunapoendelea na darasa. Barakallahu fikum.
Naam. Mazilna fi muqaddima, bado tupo katika muqaddima wa Imam Muslim, tukiwa katika babu bayanu anna al-isnada min ad-din wa anna ar-riwayata la takunu illa 'an athiqati, wa anna ar-riwayata la takunu illa 'an athiqati, ambaye hii ni jamu thiqat, mufradi yake nini? Thiqa, thiqatun. Wa anna al-jarh ar-ruwati bima huwa fihim jaizun bal wajibun, wa annahu laysa min al-ghibati al-muharrama bal min ad-dabbi 'an ash-shari'ati al-mukarrama. Naam. Iqra.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام مسلم رحمه الله تعالى: باب بيان أن الإسناد من الدين، وأن الرواية لا تكون إلا عن الثقات، وأن جرح الرواة ما هو فيهم جائز بل واجب، وأنه ليس من الغيبة المحرمة بل من الذب عن الشريعة المكرمة.
Naam. Mlango huu unabainisha kwamba anna al-isnada min ad-din, isnadi ni katika dini, yani kupokea taarifa ni kwamba kwa kufuata isnadi, kwamba mwaka fulani itokea kadha, mfano mwaka 50 itokea kitu kadha. Wewe kijana wa miaka 30, mwaka 50 haukuwepo, ulimsikia nani alikuhadithia? Sasa tunaangalia naye alihadithiwa na nani, mpaka kufikia mtu ambaye labda alikuwepo katika tukio. Sasa hii isnadi ni jambo la dini. Wa anna riwayata la takunu illa bithiqa, na hakika mapokezi, upokezi wa hadithi haukubaliki isipokuwa kutoka kwa watu waaminifu. Wa anna jarha arruwati, na kuwejeruhi, kuwasema vibaya wapokezi, bima huwa fihim, katika yale ambayo wao wako nayo, jaizun, jambo hilo ni jambo la linalojuzu, bal wajibun, si hivyo tu, bali ni wajibu. Wa annahu laysa min alghibati almuharrama, na jambo hilo la kuwasema vibaya wale wapokezi ambao sio mathika, jambo hilo sio utesi wa haramu. Laysa min alghibati almuharrama, sio ghiba, sababu kumteta mtu ni jambo la haramu, yani kumzungumzia mtu ambaye hayupo ni jambo la haramu. Lakini kumzungumzia mtu ambaye ni ruwatu wa hadithi kwamba huyu ni Shia Rafidha mubtadi'i, sio utesi. Sisi tumefahamiana eh? Wa annahu laysa min alghibati almuharrama bal min ad-dabi 'an ash-shari'ati almukarrama, bali hiyo ni kuilinda sheria tukufu, ili watu wengine wasiingize ingize vitu maskrepa katika dini, dini ibakie vile vile kama ilivyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
قال حدثنا حسن بن الربيع قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب وهشام عن محمد قال وحدثنا فضيل عن هشام قال وحدثنا مخلد بن حسين عن هشام عن محمد بن سيرين أنه قال: إن هذا العلم دين، فانظروا عمن تأخذون دينكم.
Naam, hiyo sasa kabla ya kusema inna hadha al-ilma din fandhuru man ta'khuduna dinakum, hiyo ndio isnadi sasa. Sisi tumefahamiana, hiyo ndio nini? Hiyo ndio isnadi. Kwa hiyo Anas qala al-Imam Abu al-Husayn Muslim al-Hajjaj bin Muslim al-Qushayri an-Nisaburi rahimahullah ta'ala, hadathana al-Hasan bin Rabi' qala, قال al-Hasan bin Rabi' حدثنا حماد بن زيد عن أيوب وهشام، أيوب عن هشام يبكي عن محمد. وحدثنا فضيل قال حدثنا فضيل عن هشام قال وحدثنا مخلد بن حسين عن هشام عن محمد بن سيرين، روى محمد بن سيرين تابع الجليل من كبار التابعين رحمة الله تعالى عليهم، أنه قال إن هذا العلم دين، hakika hii elimu ni dini, yani hii elimu ya sheria ni dini. Fandhuru amman ta'khuduna dinakum, basi angalieni Dini yenu mnaichukua kutoka kwa nani? Yaani hiyo dini mnaichukua kutoka kwa nani? Je, unaichukua kutoka kwa mtu mwaminifu, dhabitun adilun, au unaichukua kwa nani? Wazi? Naam.
قال حدثنا أبو جعفر محمد بن صباح قال حدثنا إسماعيل بن زكريا عن عاصم الأحول عن ابن سيرين أنه قال: لم يكونوا يسألون عن الإسناد، ولما وقعت الفتنة قالوا: سموا لنا رجالكم، وينظر إلى أهل السنة فيؤخذ حديثهم، وينظر إلى أهل البدع فلا يؤخذ حديثهم.
Qala Imam Muslim rahimahullah ta'ala, hadathana Abu Ja'far Muhammad bin Sabbah قال حدثنا إسماعيل بن زكريا عن عاصم الأحول عن ابن سيرين وهو محمد بن سيرين أنه قال لم يكونوا يسألون عن الإسناد. Muhammad bin Sirin ambaye baba yake mzee ni mzee Sirin. Mzee Sirin ni katika vijana waliotekwa Al-Hira. Hira ni mji uliokuwa jirani na Kufa, kabla ya Kufa takriban kilomita 50 katika wakati huo, ambapo alikuwa mzee Sirin ametoka mashariki, kwa wakati ule tunasema juu ya Syria, amekwenda Iraki kwenda kusoma mambo ya Kikristo. Walikuwa kanisani wanasoma Ukristo, walikuwa vijana 20. Baada ya fathi iliyofanyika katika miji ile, wale vijana wadogo wadogo wakachukuliwa wakaitwa Madina. Kuitwa Madina, wakaishi Madina kama watumwa, wakasilimu. Mzee Sirin akazaa watoto 7. Mmoja wapo ni huyu Muhammad ibn Sirin, wazi, ambaye huja kuhudumia dini kiasi kikubwa sana. Ana dada yake Hafsa, ana ndugu yake Amru na ndugu yake Anas na wengineo. Walikuwa 7 watoto wa mzee Sirin. Wazi. Na mzee Sirin Uislamu wake ulikuwa baada ya kusilimu, fahasuna islamuhu, Uislamu wake ulikuwa safi kabisa. Na Muhammad bin Sirin alikuwa mfasiri wa ndoto vile vile. Kwa hiyo anasema lam yakunu yasaluna anil isnadi, waliotangulia masahaba walikuwa wao hawaulizi kuhusu isnadi. Mtu akileta habari kwamba mtume kasema kadha, walikuwa hawaulizi kuhusu umemsikia nani, umemsikia nani. Falamma waqa'at alfitna, zama ilipozuka fitna, ikawa fitna, watu wanazuazua maneno, mara kuna makhawariji. Makhawariji ni wale Boko Haram, Al-Shabaab, Al-Qaida, simfahamiana, waman dhahaba ala madhhabi au ni makhawarij, simfahamiana. IC wale Islamic State ya Iraq na Sham, au ni makhawarij, simfahamiana. Kwa walianza muda mrefu sana kipindi cha masahaba. Kwa kabla ya hapo ilikuwa mtu akihadithi hadithi na kubalika, lakini ilipozuka fitna, mara amezuka Shi'atu Rafidha, mtu akienda hii hadithi qalu, wanaambia hivi, wanasema samu lana rijalakum, tutajie hao watu ambao wamemsikia kutoka kwake na waliomsikia akamsikia mpaka kwa sahaba mpaka kwa mtume, kwa sababu kipindi cha mtume hukuwepo, umepata wapi? Sio umekaa nyumbani ukatunga. Samu lana, tutajie sisi rijalakum. Fayumar ila ahli sunnati fayukhadhu hadithu, uangaliwa pindi majina yanapotajwa, uangaliwa wale watu wa sunna, hadithi zao huchukuliwa, kukubalika kwamba hapa sawa. Wayundhar ila ahli albid'ah, na uangaliwa kwa watu wa bid'ah. Ikiwa huyu ni mtu wa bid'ah, fala yu'khadhu hadithu, hadithi zao hazikubaliki. Ikiwa ni wale wapokezi, kuna Shi'atu Rafidha, kuna al-Khawarij, kuna Jahmiya wa mashabaha dhalika, au Qadaria, anasema huyu ni mtu wa bid'a, itikadi aliyokuwa nayo ameizua, sasa itakuwa ya vingine, kwa sababu ni itikadi ambazo hakuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala ikiwa sio katika watu wa sunna, fala yukhadhu hadithi, hadithi zao hazichukuliwi. Kwa udhibiti wa hadithi ulianza mapema mno. Naam.
قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي قال أخبرنا عيسى وهو ابن يونس قال حدثنا الأوزاعي عن سليمان بن موسى أنه قال: لقيت طاووسا فقلت: حدثني فلان كيت وكيت.
قال: إن كان صاحبك مليا فخذ عنه.
Naam, Ishaq ibn yaqulu Imam Muslim hadathana Ishaq ibn Ibrahim al-Hanbali qala akhbarana Isa ibn Yunus qala hadathana al-Auza'i an Sulaiman ibn Musa qala laqitu Tawus wa huwa Tawus bin Kisan faqultu hadathani fulan kaita wa kaita, fulani alinihadithia kadha na kadha na kadha. Qala Tawus akasema, anamwambia Suleiman ibn Musa, in kana sahibuka, ikiwa jamaa yako alikuhadithia hayo maliyan faqdh anhu, ikiwa kwamba ni mtu thika, muaminifu, muadilifu, mdhibiti, basi chukua hadithi hiyo. Wa illa, manake wa illa fala. Sawa, in kana sahibuka maliyan fakhudh anhu, kama hakuwa hivyo maliyan ay thiqa. Naam.
قال رحمة الله عليه: حدثنا نصر بن علي الجهضمي قال حدثنا إسماعيل عن ابن أبي الزناد عن أبيه قال: أدركت بالمدينة 100 كلهم مأمون لا يؤخذ عنه في الحديث، يقال ليس من أهله.
كيف هذا ما قرأت أو نفس شيء؟ حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن الدارمي قال أخبرنا مروان بن محمد الدمشقي قال حدثنا سعيد بن عبد العزيز عن سليمان بن موسى قال لقيت طاووس إن فلانا حدثني بكذا وكذا قال إن كان صاحبك مليا فخذ عنه. Tofauti isnad, lakini matni ni ile ile, nenda mbele. وقال إمام مسلم حدثنا نصر بن علي الجهضمي قال حدثنا الأصمعي عن ابن أبي زناد عن أبيه أنه قال أدركت بالمدينة 100 كلهم مأمون, niliwakuta Madina watu 100, watu 100 maulama 100, kulluhum ma'mun, wote ni waaminifu, ni watu waaminifu, ni watu wa dini, mutamasikuna bidini, wanawahi safu za mbele, mashallah, jamaa Madina. Ma yu'khadhu anhum alhaditha, lakini hadithi zao hazikubaliki, lakini hadithi zao hazikubaliki pamoja na uchamungu wao waliokuwa nao, ni watu waamini, lakini hadithi zao hazikubaliki. Yuqalu, wakawa wanasema wale laisa min ahlihi, sio watu wafani wale, tuvurugia vurugia mambo, ni watu wa dini lakini si watu madhubuti, wana halali, wana dosari, kwa sababu huku hadithi hizi ni maneno na utaratibu atakiwa zije katika watu ambao wana udhibiti. Wao ni watu wa dini, lakini udhibiti wao hawana udhibiti. Unafahamu? Hao ni watu wa Madina, na watu wa Madina kama unavyojua watu wa Madina tena wengi, lakini hadithi zao zichukuliwe pamoja na watu kwenye dini, lakini hadithi zao zichukuliwe. Naam.
قال رحمة الله عليه: حدثنا محمد بن أبي عمر المكي قال حدثنا سفيان قال وحدثني أبو بكر بن خلاد الباهلي واللفظ له أنه قال: سمعت سفيان بن عيينة عن مسعر قال: سمعت سعد بن إبراهيم يقول: لا يحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا الثقات.
Naam, يقول Imam Muslim rahimahullah ta'ala حدثنا محمد بن أبي عمر المكي قال حدثنا سفيان وهو سفيان بن عيينة، هناك سفيان بن سعيد الثوري na Sufyan بن عيينة. Ha isnadi nyingine sasa hivi. وحدثني أبو بكر بن خلاد الباهلي واللفظ له قال سمعت سفيان بن عيينة عن مسعر أنه قال سمعت سعد بن حديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا الثقات، wasihadithie wasitoe taarifa watu kutoka kwa Mtume sallam isipokuwa wale watu mathiqa. Watu gani? Watu mathiqa. Wale tumesema thiqa ni nini? Je, thiqa ni nini? Adilun dhabitun, mwadilifu, muislamu mwadilifu na mdhibiti alikuwa makini, ndio yaqdha. Naam, aiyo.
قال رحمه الله: وحدثني محمد بن عبد الله بن قوزاز من أهل مرو أنه قال: سمعت عبدان بن عثمان يقول: سمعت عبد الله بن المبارك يقول: الإسناد من الدين، ولولا الإسناد لقال من شاء ما شاء.
Na wakala Imam Muslim hadathani Muhammad ibn Abdullah ibn Quzal min ahli Marw qala sami'tu Abdani ibn Uthman yaqul sami'tu Abdullah ibn Mubarak yaqul. Abdullah ibn Mubarak huwa imamu ahli sunnati wal jamaa, mithluhu huwa Sufyan wa ghayruhu, kwamba Abdan ibn Uthman yaqul, nilimsikia Abdullah ibn Mubarak akisema al-isnadu min ad-dini, isnadi ni katika dini. Walaula al-isnadu, na kama si isnadi, laqala, ingesema man shaa ma shaa, kila anayetaka ingesema atakacho. Lakini ukisema tu unaambia samulana rijala, ndio ule mfano toa wewe. Kipindi cha ukoloni wa Uingereza ukuwepo, hujazaliwa, umezaliwa mwaka 70, au umeyapata wapi? Uniamini? Hapana, samulana rijala. Ilipotumika isnadi, kitendo cha kutumika isnadi katika kukusanya taarifa za hadithi za Mtume sallam, hapo ikawa imedhibiti sasa. Wale wasema ovyo wenye kupayuka payuka na kusema ovyo misikitini wakawa hawana nafasi. Mtu anapewa nafasi msikitini atazungumza tu, lakini habari zake zitachukuliwa zikaenda kuandikwa mpaka ataje kwamba ile alisikia wapi wapi na wapi na wapi mpaka mwisho wake. Ndio maulama wakasema hii isnadi ni katika dini, wala al-isnad la qala man shaa ma shaa. Kama si isnadi ingesema msemaji yeyote yule anayechokitaka. Ndio naona katika baadhi ya vitabu vya dini zingine vitabu vyao mpaka yale majina yamebadilika. Watu wameshushua Taurat, wameshushua Injili. Leo unaweza kusikia Injili, utasikia Biblia na kadha, mara sijui kasema huyu, sijui wa Korinto gani, sijui Paulo kasemaje, sijui wa nani, sijui haya maneno huyu Paulo. Je, kuna isnadi? Yaani yule watu ambao walimsikia Paulo, nani kamsikia Paulo? Umeona hiyo? Hamna. Katika Uislamu al-isnadu min ad-din, lazima tuambie ulisikia wapi. Lakini kule vurugu mechi tu, mtu inakaliwa baada ya miaka wanakaa kikao, wanaondoa hii, wanaweka hii, toa neno hili, neno sinagogi, msikiti wa Mayahudi, badilishwa, weka sinagogi, hekalu la Mayahudi. Na ukichukua ya mwaka 52 inatofautiana na mwaka 73. Vurugu. Na inaendelea hivyo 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 mpaka kiyama. Lakini huku kwetu yale mafundisho yako hivyo hivyo, kwa sababu watu wa maulama wakubwa walitumia isnadi kudhibiti cha ndani cha ndani, cha nje cha nje. Al-isnadu min ad-din walaula al-isnad laqala man sha'a man sha'a. Kwa hiyo shababi, wale vijana wadogo, sisi tunakutegemeeni kuhifadhi dini hii, kuwa na udhibiti, kuwa na uadilifu na kuwa na udhibiti. Wazee washachoka, wanasahau, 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 lakini nyinyi nguvu ipo, na wazee kuwasimamia vijana, kuwahifadhisha Qur'an, kuwahifadhisha Sunna na hadithi, kuwahifadhisha kutubu tauhidi, ili waje washike hii dini. Naam.
قال رحمه الله: وقال محمد بن عبد الله: حدثنا العباس بن أبي رشمة قال: سمعت عبد الله يقول: بيننا وبين القوم قواعد، يعني الإسناد.
Naam. Qala sami'tu Abdullah wa Ibn Mubarak yaqul bainana wa baina alqaumi qawaim, kati yetu sisi na watu wengine kuna misingi bwana. Almurad bi qawaim alisnad, isnadi. Sisi unaona kwa faida mpaka hivi vitabu unavyoviona vitabu hivi vya dini, iwe vya hadithi, iwe vya fiqhi, iwe vya akida, iwe vina isnadi zake. Msivione tunasomeshana mkaona kama kilishuka juzi vile Gongo la Mboto. Vina isnadi kutoka kwa wale watunzi wenyewe wa shekhe walioandika, kuja kwa wanafunzi wao, wanafunzi wao mpaka amefikia mpaka leo vina isnadi, vitabu vyote vina isnadi, ili kuzuia mtu asi kitabu sio cha fulani kaandika kitabu hiki cha fulani. Mfano ikachukuliwa Sahih Muslim, wakaweka Sahih Muslim mwandishi Mujahidi. Umeona eh? Kuzuia hayo kuja kwa isnadi. Tumefahamiana? Aiwa. Na vile vile kufundishana kusoma kwa isnadi. Mimi nimesoma kwa fulani, fulani akasoma kwa fulani, fulani akasoma kwa fulani, wa in ala na Aiyo.
قال رحمه الله: وقال محمد: سمعت أبا إسحاق إبراهيم بن عيسى الطالقاني قال: قلت لعبد الله بن المبارك: يا أبا عبد الرحمن، الحديث الذي جاء إن من البر بعد البر أن تصلي لأبويك مع صلاتك وتصوم لهما مع صومك. قال: فقال عبد الله: يا أبا إسحاق، عمن هذا؟ قال: قلت له: هذا من حديث شهاب بن خراش. فقال: ثقة عمن؟ قال: قلت: عن الحجاج بن دينار. قال: ثقة عمن؟ قال: قلت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: يا أبا إسحاق، إن بين الحجاج بن دينار وبين النبي صلى الله عليه وسلم مفاوز تنقطع فيها أعناق المطيء، ولكن ليس في الصدقة اختلاف.
Naam. Waqala Muhammad wa Muhammad bin Abdullah. Waqala Muhammad sami'tu Aba Ishaq Ibrahim bin Isa At-Talaqani. At-Talaqani rahimahullah ta'ala annahu qala qultu li Abdullah ibn Mubarak, nilisema kumwambia Abdullah ibn Mubarak, ya Aba Abdurrahman, baba Abdurrahmani. Hapa kuna kunia lilokuwa bora katika mtu kipindi unamuita mtu, kumuita mtu vizuri zaidi inda salaf, kumuita mtu kwa kunia bora zaidi, yani sio wajibu ya sawa, yani bora zaidi kumuita kwa kunia. Ama mtu anapokuwa anajitambulisha, anatakiwa ajitambulishe kwa jina lake. Mfano, wewe jina lako nani? Sasa mimi Muhammad Nasir. Tumefahamiana? Sio wewe jina lako nani? Mimi Abu Visheti. Unataja kunia. Huu ni mwenendo wa Khawarij ambao wanaficha majina. Ukiulizwa wewe nani, taja jina lako. Mtume anaulizwa anataja jina lake. Sisi tumefahamiana? Uwezo ukaulizwa wewe nani ukasema mimi Abu Yasir. Na hiyo. Huko wewe ni Maulidi Moshi Tabingwa. Yeye tumekuita kwa ya Aba Yasir, ambaye sasa sisi tumuita mtu alikuwa bora na afdal, tumuite kwa kunia. Hii kwetu mitaani ipo huko. Mtu akishapata mtoto huko ukimwita wewe Mwajuma, mimi siku hizi naitwa Mama Huseni bwana. Hataki kuitwa Mwajuma tena, ile jina mlikuwa mko naye shule ya msingi tena hiyo hataki. Yeye anaitwa Mwajuma au Mama Huseni. Sasa lilokuwa bora mtu ukimwita unataka kunia. Ukimwita kwa jina fabiha neema. Sisi tuko tumefahamiana, eh? Tunazungumzia ubora, tunazungumzia wajibu hapa. Sasa ama kujitambulisha mtu kwa jina kwa kunia hakuna. Upo shehe. Mpaka sehemu kila unaitwa nani? Mimi naitwa Juma Ali. Juma. Shekhe sio salafu nini shekhe? Mimi salafu. Shekhe sio salafu. Shekhe una kunia shekhe? Anaonekana sio salafu kabisa. Huyu anauliza sio salafu, yeye ndio sio salafu. Yule kajitambulisha jina lake ambalo ndio aloulizwa. Tunaendelea. Ya Aba Abdurrahman, alhadithu alladhi jaa inna min albirri ba'da albirri an tusalli li abawayka ma'a salatika, hakika katika wema baada ya wema ni uwasalie wazazi wako baada ya swala yako. Yaani ukishaswali swala yako kisha unasimama unaswali swala nyingine kwa ajili ya wazazi wako waliokufa. Sawa eh? Watasuma lahuma ma saumika, unawafungia wao pamoja na saumu yako. Qala faqala Abdullah, akasema Abdullah ibn Mubarak anamuuliza sasa. Anamuuliza nani? Anamuuliza Aba Ishaq Ibrahim ibn Isa at-Talaqani. Anamuuliza, ya Aba Ishaq, amman hadha? Eh, Baba Ishaq, haya maneno yametoka umepata kutoka kwa nani? Qala qultu lahu, sasa nikamwambia hadha min hadithi Shihab ibn Khirash, ni hadithi nimeisikia kwa Shihab ibn Khirash. Qala faqala, akajibu Abdullah ibn Mubarak, thiqa. Huyo Shihab huyo ni mtu thiqa, mwadilifu na mtu madhubuti. Amman, na huyo naye Shihab amesema kwa nani? Qala qultu, nikamwambia anil Hajjaj ibn Dinar, kutoka kwa Hajjaj ibn Dinar. Qala Abdullah ibn Mubarak akasema Abdullah ibn Dinar Hajjaj ibn Dinar thiqa. Qala amman Hajjaj ibn Dinar amesikia kutoka kwa nani? Qala qultu, nikamjibu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema kwamba mtume amesema. Qala ya Aba Ishaq, Abdullah ibn Mubarak anamwambia wewe Aba Ishaq, inna baina al-Hajjaj ibn Dinar wa baina an-nabii sallallahu alayhi wasallam mafawiza, hakika kati ya Abdullah ibn Dinar na mtume sallallahu alayhi wasallam kuna umbali mkubwa mno. Sawa, yani kuna miaka mingi mno. Sasa inakuwaje yeye aseme kutoka Mtume sallam? Tanqatu fiha a'naqu al-matin, hayo masafa yaliyokuwa marefu zinakatika shingo za nini za vipando. Yani hata kama ingetakiwa kwamba aende si miaka mingapi, maana kwamba kiashiria ni muda mrefu sana. Walakin laysa fi sadaqati ikhtilaf, lakini hakuna ikhtilafu katika sadaka, mtu kumtolea sadaka maiti wake aliyekufa, hilo halina ikhtilafu. Ama hayo mengine hayo kwamba uswale yaani umswalie swala maiti wako baba yako au mama yako, hilo hapana. Au sijui umfungie umefunga Ramadhani na umfungie mama yako, hilo hapana. Ama umtolee sadaka, uchukue pesa ukatoe sadaka tujari, uchimbe kisima au ujenge msikiti au madarasa au kadha mashaba dhalika, fama fi ikhtilaf, hakuna ikhtilafu baina ulama wa ahli sunna wal jamaa katika masala hii. Kwa hadithi hii ni dhaifu. Sisi tumefahamiana? Hadithi hii ni dhaifu. Udhaifu wake imetokea inqitaa. Inqitaa yake ni baina ya Hajjaj ibn Dinar na Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyakuwa Hajjaj ibn Dinar sio sahaba. Sawa? Sasa yeye kama hakuwa sahaba amemsikia vipi Mtume? Kwa kuna watu hapa wameondolewa. Ndio kusema kwamba hadithi mursal. Mqati mursal ni hadithi dhaifu. Ni hadithi dhaifu kwa kuwa ile isnadi yake imekatika kati ya Hajjaj ibn Dinar mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu hamna hapa. Yeye Hajjaj ibn Dinar aina wajadahu, ameipata wapi? Kwa hiyo akamwambia Aba Ishaqa, achana na hiyo kitu, hiyo hadithi achana nayo, sio sahihi. Sisi tuko pamoja hapo eh? Aiyo. Naam.